Naitwa Emmanuel Elias Mwaisanga kutoka usharika wa Sinai Mbeya. Ni usharika wa Konde nilikotoka, pia hapa pia napo ni Konde, lakini kilichonileta ni mshtuko wa kuona kwamba washirika wenzetu wamebadilisha kanisa. Kujiita wao ni Walutheri, lakini swala la KKKT hawataki kuungana nasi pia. Kwa tumekuja hapa kwa ajili ya kwamba hatuhitaji kutengana na ndugu zetu, tunahitaji kuwa kitu hiki kimoja. Kwa tuko hapa pia kwa ajili ya kuelimishana yale aliyoambiwa na yale ambayo anapenda ushauri sisi tubaki kuwa KKKT. Lakini wao KKKT wameitoa, wanajiita TLC kama sikosei, Kanisa la Kilutheri Church. Wenyewe wametoa. Na tazama lile bango sio kama awali lilivyokuwa, liko tofauti sasa. Sasa hicho kinatuumiza. Na kingine kikubwa sana ni kwamba hakuna mtu mwenye usharika. Hakuna mtu atakayesema mimi nimejenga usharika ni wa kwangu. Hakuna. Wote tunafanya michango, wote tunajenga, tunatawanyika, tunaenda mikoa mingine, tunaenda makanisa mengine, tunaabudu. Lakini swala la wao kujimilikisha kwamba sisi ni watu wa TLC, hiyo hapana. Ndio maana tuko hapa kwamba hiyo haitakiwi na si hekima mbele za Bwana. Na sisi tunakuja tunaposikia kwamba tuna shida katika makanisa yetu haya. Ndio nimekwambia ni msharika wa Sinai, lakini pia hata hapa anasema ni msharika sababu ni moja kusali hakuna kunizuia, si ndio? Na sali tunakuja kuona ni kitu gani kinaendelea. Mwanzo tulikuja, lakini namshukuru Mungu akajitukuza, akapatikana askofu aliyomchagua, amesimikwa wiki iliyopita tarehe 5, amepewa majukumu. Na leo tumekuja pia baada ya kupewa taarifa kwamba kuna swala linaendelea la kuhusu kugawa kanisa kama wenzetu walivyotangaza kwenye vyombo vya habari jana. Limetustua sana. Kwa nini wagawe kanisa? Na kama wao wanajua wana waumini wao na hili kanisa la KKKT lina changamoto, basi waache kanisa. Hakuna aliyejenga kanisa, wakaandae maeneo mengine kule wakajenge, wakijenga wakajiite kule, atakayewapinga nani? Lakini sio nyumbani. Mfano tu mchache, wewe mwandishi wa habari, kwamba wewe umepanga kwenye nyumba yangu mimi, si ndio? Umekaa miaka 7, si ndio? Nahitaji mimi nyumba yangu kuweka familia yangu, labda nimeshaona familia kubwa, si ndio? Alafu wewe unagoma unasema mimi nina hisa kubwa sana hapa, sisi kuhama. Kwa hiyo sisi hatupingani nao, hatukinzani nao, wafanye kinachowezekana, lakini sio ndani ya usharika ambao walishafanya wazee ambao wengine walishafariki, wengine vikongwe hawawezi kutembea, ila wasifanye katika usharika huu.
Ninaitwa Lwitiko Anyumwile Mwamaso, ni dalali wa kampuni ya Pamoja Auction Mart. Ni kwamba baada ya mvutano ambao ulikuwepo kati ya halmashauri ya kanisa la Lutheran na kupelekea kwenda mahakamani na mahakama kufukuzia mbali shauri hili kwamba mahakama haiwezi kuingilia mambo ya dini, ndipo ikatoa maamuzi kwamba waumini waende wakapatane ili kumeza kumaliza tofauti zao. Nimeingia hapa kwa sababu kuna tetesi ambazo zipo katika kanisa hili kwamba hawa waumini wa kanisa hili tayari wamejiunga na kanisa la Afrika Mashariki na wamebadilisha. Hata ukiangalia bango la kanisa pale halisomeki kama makanisa mengine ya kanisa Lutheran. Dalali ameingia hapo kwa sababu dalali anafanya kazi kwa niaba ya hao ambao wanavutana. Kwa hiyo kiongozi wa kanisa chini ya askofu mteule Geoffrey Mwakihaba, nimepata ridhaa ya kuja kufunga ofisi hizi ili kiongozi aliyeteuliwa aweze kukabidhiwa ofisi. Wamenipa kisheria kwa sababu kanisa linaongozwa na katiba na kiongozi wa kanisa hili ndiye anaye mandate hiyo, aliyeandika barua kupitia kwa katibu wa jimbo ili mimi niweze kufanya kazi hiyo. Maana kanisa kama kanisa, serikali haiwezi kujihusisha na mambo ya dini na mahakama haiwezi kujihusisha na mambo ya dini. Kwa ni lazima wamtafute dalali ambaye anatambulika kisheria kuifanya kazi hiyo kwa niaba yao. Polisi kazi yao ni kusimamia amani. Kwa wanakuja hapa kwa ajili ya kusimamia amani. Kama kutakuwa kumekosekana amani, maanake polisi lazima waingie.